Mtazamaji wa KTV TZ Online, KTV imefika Mpapa kuzungumza na Safina. Safina ni binti wa miaka zaidi ya 20, lakini anaishi akiwa na ugonjwa wa kifafa, ugonjwa uliomsababishia pia matatizo ya akili. Lakini Safina inasemekana kuwa anapata mateso katika nyumba ambayo anaishi, na watu hawa ambao wanamtesa ni shemeji pamoja na dada yake wa damu kabisa. Kumekuwa na taarifa kutoka kwa majirani wakisema ya kwamba wamekuwa wakisikia kipigo mara kwa mara kutoka katika nyumba hiyo, na kipigo hicho anayepigwa si mwingine bali ni mtoto Safina ambaye ndiye mwenye matatizo hayo ya kifafa. KTV TZ Online baada ya kufika Mpapa tukagundua kuwa Safina hivi sasa aishi na ndugu zake hao, bali wamemfukuza kutokana na matatizo mbalimbali. Wakati wamemfukuza na alipofika barabarani aliweza kujua na ugonjwa wake huo wa kifafa na kuanguka papo hapo. Ndipo majirani na watu ambao walikuwa karibu wakamuokota kumpeleka kwa mratibu wa wanawake na watoto kwa ajili ya kushughulikia swala lake hili. Tumefika kwa mratibu ambaye pia ni diwani aweze kuzungumzia kiundani kuhusiana na mkasa huu.
Kutokana na hali hawawezi kukaa na mtoto kama huyu. Maana leo mwisho waliambiwa pale, wakaambia kama hamtaki kutupa namba za dada yenu wale watoto, mtaenda lala ndani nyie. Na labda wakionja kidogo ile kutu watafahamu mlemavu ana haki gani kwa upande wao na anastahili kuenziwa vipi. Bado wao wanachukulia ni mzima tu, anafanya kwa makusudi, togoo nyingi. Lakini mlemavu anatakiwa kuanziwa kwanza, ana haki yake waifahamu. Pengine hawafahamu ndio maana anafanya hivyo. Lakini tu nitoe onyo kwa jamii, mlemavu anakuwa na haki yake na mgonjwa pia ana haki yake. Kwa sababu yeye ataona mzima. Kama mzima yule mtoto mwanamke ana miaka 22. Mambo yake ya kike akimtokea kuyashughulikia hawezi, hamshughulikii ile pia peke yake anamdhalilisha. Na ndio maana wanawake wa rofalile kule wakawa wanaona tabu, ndio maana wakanitafuta mie ili nimfuatilie. Na walojua ndio kazi yangu, kwa sababu mimi nitoe onyo tu kwa jamii. Kila mwanadamu ana haki yake ya msingi, na huyu ana haki yake ya msingi. Kwanza kupelekwa hospitali. Niliwaambia hao ndugu zake, mpelekeni hospitali Kidongo Chekundu kuna kutibiwa kifafa. Akanipa jibu yule, nikamfuata, akapa wiki moja nikamfuatilia, haya mshafika hatua gani na jamii? Mmefikia wapi na wazazi wake ili kumpeleka hospitali? Akanambia mama, kanambia hospitali kaambiwa huyu hatibiki hospitali, asimpeleke. Ndani ya daftari la hospitali dokta kaandika hivyo. Inawezekana ikawa kweli. Nikamjibu mesheha, kuna hili na hili na hili ulivyonituma. Sasa me ingawa anatamka lakini si kweli. Mimi ndiko ninachoona huyu mtoto hospitali anaweza kupelekwa akatibika, na kama si maradhi ya hospitali, si kwa kuwa ndo atupwe, ahangaikiwe kwenye wao Waswahili ili apate tiba yake. Maana leo mwenye kanambia mimi nilikuwa ninasoma nimefika mpaka darasa la 4. Kwa kuwa ndo hana akili huyo, anayo lakini maradhi ya kifafa yanapokujia, sawa unakuwa huna akili, sawa unapokuepuka unakuwa mwisho zile akili zinakuwa zinabadilika.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ilitulazimu kuwatafuta ndugu zake hao ambaye mmoja ni shemeji yake na mwingine ni dada yake wa damu kabisa, ili kuweza kujua undani wa taarifa hizi. Je, ni kweli ya kwamba Safina amefukuzwa na amekuwa akipigwa mara kwa mara, au wao wanazungumziaje swala hili?
Mimi wakati naondoka asubuhi nilimwacha nyumbani kwangu, kutoka pale nikaenda kazini, kurudi naambiwa mtoto alipewa chai akakataa, akachukua mikoba yake akaenda zake barabarani kule. Watu wamekuja kumchukua kule diwani, ndio akampeleka wapi? Kwa diwani. Ina maana kuna watu walimchukua akapelekwa kwa diwani kwenye haki za watoto. Ndio kula cha mchana pia kala pale, chai kanywa pale. Kwa sababu kaulizwa mbona umekimbia? Ah, mimi sitaki kula hayo kwa sababu kuna gari wanakuja kunichukua, sijui wananipeleka wapi. Hivyo tu, lakini kwa kusema jana kafukuzwa, tulimwambia tusubiri mpaka tulete gari tuondoke naye pamoja.
Hilo sijawahi tangu kuzaliwa kwangu mpaka baada, yani tangu tulivyokuwa na tangu nianze kukaa naye mimi Safina sijawahi hata ule mkono wangu kuinua kumpiga hata siku moja, na watu wote wanajua pale mtaani, labda wafiche tu baadhi ya maneno, lakini sijawahi kumpiga Safina.
Lakini amekuwa akipigwa pia kwa mujibu wa taarifa tulizozipata na yeye mwenyewe alivyosema, amesema kabisa kwa alikuwa akipigwa kwa sababu sio mtu ambaye hana akili ya kuweza kueleza jambo, ameweza kueleza kwamba alikuwa akipigwa.
Uko kupigwa kakaangu, na kusema la haki, nilivyorudi nyumbani nilipata ile taarifa, nikaambiwa Safina kapigwa. Nikauliza kwanza, nilishindwa kuelewa kapigwa kwa sababu gani. Nilimkoromea sana mume wangu, nikamwambia huyu usimpige kwa sababu huyu ni mkubwa zaidi yangu. Kwa hiyo usimpige, inapaswa umuelekeze, ama unapaswa nisubiri mimi unielekeze, mimi nimfahamishe, mimi ndo wa kumuelekeza yeye. Lakini Kutokana na hali mume wangu akanieleza ilikuwa hivi ilikuwa hivi, kaondoka katoka nje. Kutoka nje mlango kaufunga kwa nje na ndani mimi nataka niende kazini asubuhi. Kwa hiyo ile kumgomba akaanza kunitukana matusi na ile hasira, hasira ni hasira, akachukua waya wa simu akampiga nao mmoja waya wa simu. Na alimtuma mwanae Arshad, Arshad kalete waya. Arshad akaenda akachukua waya wa simu akampiga nao mmoja. Ili akamwambia hii tabia usifanye nini, usirejee tena. Lakini sio kama alimpiga labda kumpiga marungu manini, hapana, alimpiga waya wa simu ili kumkanya ile tabia asifanye, sio nzuri, kwa sababu yeye anataka kwenda kazini na anasubiriwa, anachelewa kwenda kazini. Baada ya hapo hajapigwa tena Safina mpaka baada leo, mpaka leo hii.
Na moja kwa moja tumezungumza na mtaalamu wa masuala ya mtambuka, lakini pia mtu anayeshughulikia visa mbalimbali ili kuzungumzia swala hili, analitambua na wamelifuatiliaje.
Swala la Safina, anaitwa Safina Francis, ni mtoto ambaye anaishi Mpapa, ambaye kwa mzazi wake amefariki wa kiume na sasa hivi ana mzazi wake wa kike, lakini hawaishi pamoja, anaishi yupo hospitalini mzazi wake, na yeye anaishi na shemegi yake pamoja na ndugu yake wa damu. Isipokuwa tu katika mtoto huyu anasumbuliwa na ulemavu wa kifafa, ambao kwa katika masuala mtambuka tunaita ni ulemavu. Kwa hiyo hili ni tatizo, na kwa kadri wale ndugu yake na shemegi yake kwa kiasi sasa hivi wamehisi kama anawasumbua kutokana na ile hali yake, lakini pia na hali ya kimaisha mle wanamoishi. Kimsingi wameanza kama kumnyanyapaa hivi, na kuna siku fulani imeripotiwa kwamba amempiga kanda mpaka hatua aliyofikia ni ya kumfukuza mle ndani ili asiishi nao. Kwa kweli kwa moja kwa moja kukutana na ushemegi yake na ndugu yake bado hatujakutana, kwa sababu tulifuatilia jana hatujawakuta, na tulifanya mahojiano na mtoto mwenyewe pamoja na jirani wanaoishi naye pale pamoja. Lakini inaonesha kwamba shemegi mtu anashirikiana na mke wake ili yule mtoto kumuondosha. Ila kwa ushauri tuliotoa pale ni kwamba yule mtoto akimuondosha basi ni vizuri tu amrejeshe kwa mzazi wake, ingawa mzazi wake yupo hospitalini, kwa sababu kwa ghafla moja kumfukuza mtoto wa kike mwenye umri kama ule usiopungua miaka 20 na ni kesi ambayo ni nzito na haikubaliki kisheria, kitaratibu. Kwa sisi kama ni watu wa idara ya masuala mtambuka tumefuatilia na tunachukua hatua kwa kiasi. Kwanza tumewaita kuja katika ofisi ya wilaya ili kwa mahojiano zaidi, lakini pili tujue nini tunafanya, kwa sababu baada ya kuwasikiliza wao. Kimsingi ni kwamba ni kesi na ni kosa la kisheria kumfukuza mtoto hata kama hana wazazi au hata kama ni wazazi wake hawapo, lakini ni bora kufuata taratibu na sheria zinavyoeleza ili kumkabidhi kwa watu husika, kwa familia inayostahili.
Tuandikie kupitia comments, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.